Ngoja nizungumze hapa neno la unabii ambalo Bwana alinipatia kwa habari ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026.
Kuelekea siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026 ambapo vuguvugu la maandamano ya kitaifa kupangwa kutokea. Mpakwa mafuta ya Bwana MWB James Onaire aliweza kusema kitu ambacho Bwana alimuonyesha, na haya ndio yalikuwa maneno yake.
Kuna vitu nataka nikwambie mtu wa Mungu vinaweza vikatokea duniani ama visitokee kutegemeana na nafasi ya watu wa Mungu na kanisa. Kanisa linaweza likawa lina crucial role ya kuzuia jambo litokee ama lisifanyaje lisitokee. Sio kila wakati ni hivyo. Naomba unielewe ninachozungumza. Sio kila wakati nini ni hivyo. Lakini huko wakati ambao nabii anaweza akaonyeshwa mustakabali wa mambo ambayo yapo tayari, yanaandaliwa tayari, whether ni rohoni ama whether ni mwilini. Amen. Lakini nabii akaonyeshwa kama a watchman, mwonaji, sema mwonaji, kama mlinzi katika ngazi ya familia, ngazi ya mji, ngazi ya taifa. Kuna mtu mmoja anaelewa anachozungumza. So ukaona hata mambo mengine ambayo yapo na yamekusudiwa, siwezi nikasema katika nguvu za giza, ila yamefichika, sema yamefichika. Alafu baada ya hapo ukaitisha mbiu ya maombi, sema mbiu ya maombi, ili kulizuia kama ni kulizuia jambo hilo, ili kuliombea litokee kama ni kuliombea nini litokee. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 62 mstari wa 6 na wangapi? Na wa 7. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatonyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Nimeweka nani? Walinzi. Watu wa Mungu ni walinzi. Amen. Kanisa limeinuliwa kwa ajili ya kumkumbusha nani? Bwana. Limeinuliwa kwa ajili ya kuomba, mtu wa Mungu. Kwa habari ya jambo hili, I can tell you, kanisa tuna nafasi ya kuomba na kufanya maamuzi thabiti kabla ya tarehe ngapi? Tarehe 7. Kuna mtu mmoja anaelewa. Inawezekana, I don't know why God gave me this message. Inawezekana kanisa limebakia katika hiki kipindi paralyzed, eh? Labda linasema mbona tarehe 29 Oktoba tuliomba ikatokea, si ndio? Kuna mtu mmoja anaelewa anazungumza. Kwa ile nguvu ya kuomba haipo. Ile nguvu ya kuomba nini? Haipo. Lakini kuna kitu nataka nikwambie mtu wa Mungu. Jambo lolote baya likitokea katika namba 7 litadumu na uharibifu wa muda mrefu sana. Kwa lugha nyingine, jambo lolote baya likitokea katika namba 7 limeweka doa la siku ambayo Bwana Mungu alipumzika. Mungu alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika. Imagine shetani angeibuka siku ya ngapi? Ya 7. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini imekusudiwa tarehe 7 mwezi wa 7.